Walimu wa shule za msingi wamepokea mishahara ya siku 10 pekee ya mwezi Julai, huku wenzao wa shule za sekondari wakipokea mshahara wote, kumaanisha tume ya huduma kwa walimu TSC imetimiza ilivyoahidi kutowalipa walimu kwa kushiriki mgomo kinyume cha sheria. Mwanahabari wetu Frank Otieno anavyoripoti ni kwamba hatua hii bila shaka inafungua ukurasa mwingine wa malumbano baina ya chama cha walimu KNUT na serikali. Na sasa ilani ya siku 7 iliyotolewa ya mgomo mwingine inaonekana kuelekea ukingoni Jumanne ijayo.
Ni tarehe 2 Agosti mwaka 2013, wafanyikazi mbalimbali wamepokea mishahara yao, lakini habari si njema sana kwa walimu kote nchini, hususan walimu wa shule za msingi wanaoaminika kuwa wanachama wa chama cha KNUT. Duru za kuaminika zinaarifu kwamba tume ya huduma kwa walimu TSC imetuma mishahara yote ya walimu wa shule za sekondari kwa dhana kwamba walimu hao walisitisha mgomo wao kulingana na maagizo ya mahakama kwa chama chao cha kuppet. Ili kubaini ukweli huu, nilikuwa hapa katika ofisi za tume ya TSC kwa minajili ya kuzungumza naye afisa mkuu Gabriel Lengoibon. Baada ya kusubiri kwa zaidi ya saa moja bila kibali cha kumuona, tukaondoka. Walimu kama wafanyikazi wengine wale wanayo majukumu na mahitaji ya kukidhi kwa mishahara yao. Awamu hii dalili zinaonyesha kuwa watapokea mshahara wa siku 10 pekee kwa mwezi wa Julai. Hatua hiyo ilikuwa imekashifiwa na viongozi wa KNUT kipindi tu TSC iliposema itafuata sheria kwa kutomlipa mfanyikazi siku ambazo hakufanya kazi, kumaanisha kwamba sasa walimu wanajiandaa kwa mgomo mwingine.
Teacher Service Commission has proceeded to prepare payroll and has been directed from other quarters to recover teacher salaries. And that amounts to nothing but servitude.
Kumpunguzia mtu mshahara wake ni adhabu kali zaidi ya kiboko. And if at the expiry of the 7 days notice no solution will have been found to this dispute, all the members of the union shall commence industrial action.
Lakini baadhi ya walimu wanaonekana kuchoshwa na sarakasi hii baina ya chama chao na mwajiri.
We do realize we have a lot to lose and would wish that KNUT changed the approach.
Tume ya kutetea haki za wanadamu nchini Kenya sasa imevunja kimya chake juu ya swala hilo na kuitaka serikali kukumbuka wajibu wake juu ya haki ya kila mtoto kupata elimu isiyotatizwa, na kwamba historia itawahukumu kwa kufanyia mzaha masomo ya kizazi hiki.
The impasse between the government and the Kenya National Union of Teachers, the children's interests in the matter have been relegated to the back burner.
Hata hivyo, duru za kuaminika zinaashiria kwamba huku zikisalia siku 3 kwa ilani ya chama cha KNUT kukamilika, mazungumzo yanaendelea chini kwa chini. Walipwe wasilipwe ndiyo maswali ambayo yanaonekana kuendelea katika jumba hili la tume ya huduma kwa walimu TSC. Na hii leo baada ya afisa mkuu wa tume hii Gabriel Lengoibon kudinda kuzungumza nasi, kuna ishara kwamba mazungumzo bado yanaendelea, na ishara zinazoonekana ni kwamba wadau wahusika wanazidi kuzungumza na huenda ikawa mwafaka utafikiwa na walimu hatimaye watalipwa. Jina langu ni Frank Otieno wa KTN Leo, Nairobi.